Chai iko na sukari ama haina?
Hiyo tu pia tu.
Tu pia tu. Ukipata tu maziwa ni sawa.
Hata rangi na sukari hiyo na majani tu bila maziwa nakunywa tu.
Sawa, ulifika class gani ama ulisoma mpaka wapi?
Mimi sijasoma kabisa, sidanganyi.
Haukuenda shule hata dakika moja?
Hakuna.
Na ulijulia wapi Kiswahili?
Hajui sana hiyo moja moja nachukua hiyo moja moja tu.
So mtu akitaka umfunze Kimasai unaweza mfunza. Hello, hello my good people, welcome back to my YouTube channel. Keep on subscribing and na leo mkiangalia hapa niko na Wamasai na kuna pia mashida wamekuwa wakipitia hapa. So nataka nimenyilia kila mtu juu kila mtu sahii ana complain na kila mtu sahii ako chini, hakuna mtu anaweza sema economy iko sawa. So unapata huku chini akina Wamasai wanateseka, hawana kazi. Kama hapa hivi unaona like hawapati kazi, kila time wameketi tu na hawa watu bado pia watakula. So guys, leo nimepatana na Masai nikaona let's talk about our economy because hii ni kitu imekuwa ikitusumbua na kila mtu mwenye ako hapo nje pia anajua hii ni kitu imekuwa ikisumbua economy, na nilikuwa nataka tukuuliza maswali kadhaa nisikie venye wanasema kulingana na venye serikali ni kama imefinyilia, like imefinyilia kila mtu mwenye ako huku chini. So nilikuwa nataka tuongee nao maswali mbili tatu hivi tusikie venye watasema. So let's start. Nani sasa? Unaitwa nani?
Matayo.
Matha?
Matayo.
Oh, tuko hapa na Mathayo, ni Masai, na as you know, like sometimes kupata kazi ukiwa Masai ni kitu ngumu sana. Unapata kuna challenges pia. Kuna watu wanasema like Wamasai kuna kazi hasa wanafaa kufanya. So nilikuwa nataka kusikia, umesema unaitwa Mathayo.
Matayo.
Mathayo, kazi yenye anafanya, unafanya kazi gani hapa Zimmerman?
Hakuna.
Kuna kazi ya unafanya? So unasikia like sahii kila mtu anasema hakuna kazi, like sahii hakuna kazi ya kufanya, but ulikuwa unafanya kazi gani before?
Hata kazi ya geti usiku ni sawa.
Ulikuwa unafanya?
Kazi ya usiku.
Oh, ulikuwa unafanya kazi ya usiku na sahii hako kazi. Ulikuwa okay, kwa nini ilifanya uache kazi?
Sijapata.
Umekuwa ukitafuta? Ulikuwa unafanya kazi wapi before?
Hakuna.
Oh, si umesema ulikuwa unafanya kazi ya usiku. Ulikuwa unafanya wapi? Huku tu ama place ingine?
Kitu zingine.
Oh, ulikuwa side ingine? Oh, sawa sawa. So sasa nikuulize, okay, ni kitu gani ungetaka serikali sahii kufanyie ndo at least watu waendelee kupata kazi huku wenye wanafinyilika, like kama sahii hauko kazi, ni kitu gani ungetaka serikali kufanyie so that upate kazi, ama kitu gani unataka serikali ifanye?
Mimi hakuna haiwezi ya kufanya kazi ya kuandika kalamu, mimi haijasoma.
Oh, hujasoma. Oh, so kwani ni wapi kwenye umetoka county?
Yeah?
Umetoka county gani?
Narok.
Narok. Oh, Narok ulikuwa unafanya nini huko before ukuje huko?
Chunga tu mbuzi.
Ulikuwa unachunga mbuzi zenu ama za mtu mwingine?
Mimi tu.
Zenu. Oh, so ulikuja huku mwaka gani?
Hiyo mwaka imepita.
Oh, last year. Oh, so umekuwa ukifanya kazi ya usiku lakini saa hii uko kazi. Alafu kulingana na venye vitu zimepanda, kama wewe unaweza taka kusema nini kuhusu venye vitu zimepanda saa hii? Juu kila kitu saa hii iko juu, unga, nini, kila kitu.
Nateseka sana.
Unateseka sana. Nini unaweza taka serikali kufanyia so that upate as in iweze kushuka?
Imeshuka kidogo.
Ni kitu kama gani imepanda saa hii sana?
Hiyo kama unga, mafuta, kila kitu imepanda.
Oh, so unasikia like kila kitu imepanda, watu wengine wanaendelea na kufinyilika. So unapata hadi watu wanafinyilika sana so that like kusustain themselves ni ngumu sana. Kama uko kazi unapata unateseka. So guys, as you can see the other side of the Masai pia wanateseka. Like huyu mtu wako kazi alikuwa anafanya kazi ya watchman. Nikuulize, hiyo kazi ulikuwa unafanya usiku ulikuwa unalipwa pesa ngapi?
15.
15,000. So hizo 15,000 ulikuwa unafanya nini nazo ukilipwa?
Yeah.
Hiyo 15,000 yenye ulikuwa unalipwa ulikuwa unazipangia aje?
Kama amekaa tu usiku kulinda hiyo kwa gate, kufungua gate, gari yakiingia ya watu, Nafunga.
So umesema unaitwa Matthew?
Yeah.
Oh, sawa sawa. So and ukiangalia, as in, ukikosa kazi ujue sasa kukula inakuwa ngumu, si ndio? Unakutaga jioni upati kitu ya kukula. Ah, so guys bana, wa serikali bana ifanye kitu so that hawa watu bene waendelee tu na kuendelea na maisha, juu unapata kama huko kazi jioni si unateseka sana kupata hiyo kitu ya kukula.
Siwezi pata bila kufanya kazi hata kidogo hakuna, nakaa tu kulala tu, naamka nakunywa maji bila chakula.
So kama leo umekula
Hakuna, naenda kukopa hiyo mahali ingine kwa mtu mwingine.
na lunch, au kuna mahali huwa unakopa?
Hiyo pakiti moja ya unga unapika mara moja tu ataishi.
Unapikaga unga moja kila siku?
Kila siku hiyo kilo hiyo nusu.
Nusu kilo, kilo moja?
Kilo moja ya unga.
Oh. So na boga unatoa wapi ama bado unakopa?
Bado nakopa tu, hakuna hiyo kitu.
Oh.
Nabaki tu peke yako bila kitu.
Wewe. As you can see, ukikula supper ama lunch, shukuru Mungu according to the situation yenye iko sahi. Juu unapata si pia mafuta ya kupika imepanda sana.
Sana sana sana.
Hata unakuta sometimes unapika hata bila mafuta. Ama umewahi pika bila mafuta?
Natafuta tu namna kama tapata hiyo ya kupika tu moja tapikia itaisha.
Okay.
Kuna hiyo amepikia hiyo mara mbili hakuna, mara moja tu alafu haitoshi.
Mara moja moja.
Kwa sababu kila kitu imepanda hiyo, maisha ni ngumu sana.
Maisha ni ngumu na ukiangalia kama sahi, okay, leo nilikuwa nakuuliza leo umekula lunch?
Hapana, sijakula.
Na asubuhi ulikula kitu?
Asubuhi amekunywa chai tupu bila mkate.
Chai tupu. Chai iko na sukari ama haina?
Hiyo tu pia tu.
Tu pia tu. Ukipata tu maziwa ni sawa.
Hata rangi na sukari hiyo na majani tu bila maziwa nakunywa tu.
Sawa, ulifika class gani ama ulisoma mpaka wapi?
Mimi sijasoma kabisa, sidanganyi.
Haukuenda shule hata dakika moja?
Hakuna,
Na ulijulia wapi Kiswahili?
hajui sana hiyo moja moja nachukua hiyo moja moja tu.
So mtu akitaka umfunze Kimasai unaweza mfunza?
Kama Masai anajua sana.
Kama kusalimia mtu anasalimianaga aje?
Kama lugha yenyu.
Kimasai sasa unasalimiana na Kimasai.
Hiyo supai.
Sopai. Na mimi narudisha aje?
Ipa.
Eva. So hebu nisalimie.
Supa.
Eva. Oh, unafaa kusema Eva.
Ipa kusalimia.
Oh, nikusalimia sofa. Unasema?
Ipa.
Oh, sofa.
Ero woi woi.
Ero, ero. Eh.
Sema woi.
Oe. So hivyo ni kusema aje?
Woi ipa.
Oe, Eva ni kusema ni salamu.
Ni salamu tu.
Na unajua Kikuyu?
Hapana.
So huwezi nisalimia na Kikuyu.
Hapana.
Nikikuuliza ni atia?
Atiriri.
Atiriri, ulijua aje hiyo? Uko sawa, unajua Kikuyu. So, na tuseme saa hii unataka kuambia mtu ebu enda na Kimasai.
Hebu enda. Shomo.
Shomo. Shomo ni kwenda. Na kama hataki tuseme aseme sitaki kwenda.
Hataki hiyo maneno. Shomo.
Shomo. Alafu yeye tuseme yeye mwenye umeambia shomo aseme hapana.
Enda enda tu.
Na akisema hapana utasema aje?
Mayieu.
Mayeu. So shomo mayeu. Oh. So nimefurahia kuongea na wewe. Na I think serikali itafikiwa na hii kitu so that Kenyans bana, kumbukeni watu wengine. Na kama uko hapo you feel kama unataka kusaidia huyu Masai, this is my neighbor, juu mimi naishi hapa na tumejuana na yeye for today, so sijamjua for so long time. So guys, kama kuna mtu wako hapo ana feel kama anaweza taka kumsaidia ama kusaidia Masai, na kama uko karibu pia na Masai yote, kama ako kazi, please fanya kitu bana. So guys, thank you so much for coming. Please keep on subscribing and let's meet in the next video.